Habari ya mama?
Siko poa, chief.
Shida ni nini umekasirika?
Sasa mimi nimekuja hapa kushtaki bwanangu. Bwanangu alikuwa amenifungulia salon yenye nilikuwa, unajua mama lazima ukuwe na kitu ya kufanya at least kwa nyumba. Sasa juzi alienda akafunga hiyo salon, aniongeleshi kwa nyumba, account zangu zote amefunga. Namuuliza sababu, ni mkali tu na mimi anataka kunipiga. Aniambii nimefanya nini. Nasema siku hizi nimekuwa kichwa ngumu. Mimi sijui nimefanya nini. Amefunga salon, sasa siendi, niko tu kwa nyumba. Na hiyo kwa nyumba niachii pesa, amenyeka na kelele kila siku. Account zangu zote za cooperative pia amefunga, siwezi like hakuna, siwezi toa pesa, siwezi weka pesa, ziko tu hapo. Namuongelesha, ananijibu vibaya, anataka kunipiga afande. So mi sijui shida yake ni nini.
Kwani huyo mwanaume ni mtu aina gani? Mtu hawezi kuwa tu amebadilika mara moja, hakuna kitu umefanya mbaya.
Nimejaribu kumuongelesha, nimejaribu kumuongelesha asikii, ananipigia tu kelele, anasema sijui na cheat.
Tuambie ukweli, sababu tutamuita.
Afande, mimi siwezi cheat. Hakuna mwenye mimi natokanga kwa nyumba, naenda hapo kwa salon, nafanya kazi zangu, narudi kwa nyumba.
Mama, unajua ni rahisi sana uanze kublame wengine. Saa zile wewe unaleta shida kwa nyumba, ni rahisi sana uanze kublame wengine na kuwekea shida zako unawawekea. Si uongo unatuambia hapa.
Hapana, mimi siwezi waambia uongo. Sasa imagine mimi mtu mkubwa nitatoka aje kwangu na kuja hapa kuambia uongo shwali?
Mzee ako wapi?
Nimemwacha kwa nyumba.
Hapana, unajua hii kesi ni kama kuna ingine ilikuwa namna hiyo. Sasa wakati tumeita mzee tukapata mama kumbe ndiye alikuwa kichwa ngumu zaidi. Sasa
Mimi siwezi sema uongo, sikwangi muongo. Kwanza mimi nimelelewa kwa kanisa, sikwangi muongo. Mimi sijai sema uongo.
Tukiita huyo mzee hapa aseme unasema uongo.
Eh, mumuite.
Uko hakika ako nyumbani?
Mumuite, nimemwacha nyumbani.
Uko na namba yake, si ndio?
Eh, niko na namba yake.
Haya. Pigie.
Namba yake ni?
0710 15 13 27.
Eh, habari yako? Hapa ni kwa chief, eh? Hapa ni kwa chief. Nasema hapa ni kwa chief. Kwa chief, kwa chief. Unanipata? Unaweza kuja huku? Kuna kesi hapa, unaweza kuja huku?
Kuja sasa
Mzee, fanya hivi. Usifanye tukukujie.
nataka kufanya kesi kwa simu.
Sasa mkono ya serikali ni mrefu, kwa hivyo tutakupata tu. Sasa fanya hivi, wacha haya, wacha sasa nikuambie.
Jeuri. Naam, jeuri.
Mjeuri sana imagine. Si mtu wa kusikiza maneno.
Itabidi
Namuuliza nimefanya nini, ananiongelesha tu hivyo.
amekata simu.
Anakata simu, ni mjeuri sana huyu.
Nasikia mjeuri kumbe. Yes, ingia.
Yes. Yes, mkubwa.
Yes, habari.
Haya.
Yaani wewe ndio tunakupigia simu na unakata.
Wanakuulizaje? Ni nini unafanya hapa?
Karibu.
What are you doing here?
Nimekuja kwa chief.
No, what are you doing here?
Nimekuja kwa chief.
Kufanya nini kwa simu?
Eh.
Mzee, fanya hivi.
Yes.
Najua hapa ni wapi?
Niliwaambia, niliwaambia.
Hapa ni kwako.
Najua hapa ni wapi?
Najua.
Niliwaambia.
Mzee, najua tunaweza kufundisha adabu sahihi.
Yes. Sikiza, ofisa.
Eh?
Wewe.
Kaa chini, kaa chini.
Yeah.
Lazima kaa chini. Eh?
Hapa ni kwako.
Okay.
Vile unapenda kupigia mama kelele.
Kwanza tunakupigia simu na unakata.
Eh, nyamaza.
Yeah, yani.
Eh? Mzee.
Tulie usikie unaambiwa nini kwanza.
Sikia, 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 sikia. Tunakupigia simu unakata, unatuongelesha madharau.
Simu ni yangu. Ofisa. Simu ni yangu. Kesi ni nini? Sasa, simu, what is the problem?
Sikiza kwanza wanasema nini.
Eh, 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 sikieni, sikieni, sikieni.
Huu ni polisi. Sikiza kwanza wanakuambia nini.
Boss.
Ofisa.
Naona huyu tumuingize sela.
Mimi,
Sawa.
Eh, inafaa
yeah, this
Eh,
hivyo.
sikiza, sikiza mkubwa,
Tumuingize sela.
ndugu yangu.
mkubwa, I'm in a free country. Niambie mashtaka yangu ni gani niweke sehemu.
Haya, nyamaza usikize.
Yes.
Nyamaza usikize. Hapana, kaa chini. Nyamaza usikize.
Yaani nakuuliza.
Nyamaza. Si umesema unataka kusikia?
Yeah.
Nyamaza mama, seme ukisikia. Na hiyo ujeuri yako itaisha.
Wacha nikwambie, this is my wife.
This is my wife.
Wewe bwana, unajua uko wapi?
Unaongea ni kama sisi hatuna wanawake, hatuna mabibi.
What I'm saying, nani amesema hamna?
Haya, sasa fanya namna hii ndugu yangu.
This is my property.
Unaweza nyamaza usikie kwa property yako.
Yes.
Haya. Sema wewe nyamaza.
Haya, piga yeye kama yeye ni property yako, piga yeye basi.
Mimi sipigi.
Ndio ujue sasa sheria iko Kenya.
Hebu madam, ongea.
Sipigi. Niambie umeleta nini?
Ongea vile ulikuwa unasema.
Sema.
Sasa bwanangu huyu Omosh
Ndugu yangu.
Yes.
alikuwa amenifungulia salon.
Yes.
Alafu juzi
Ngoja, rudia. Nikafanya nini?
Mzee, wacha aseme, wacha aseme.
ukafungua salon.
Ngoja kwanza, tulia mzee.
Alafu juzi alienda akafunga. Kila asubuhi naamkanga naenda pale, mimi nafanya shughuli zangu za kushuka alafu narudi nyumbani. Yeye alienda akachukua kifuli tofauti ile yenye situmiangi, akafunga nayo.
Yes.
So na kuna key.
Yes.
So siwezi access kwenda kwa salon.
Yes. Yes.
Akaunti yangu zote amefunga, siwezi toa pesa. Nikimuuliza kwa nini, ananipigia kelele.
Ngoja, ni joint account ama ni yako peke yako?
Mzee, si ndio tunachea hii meeting eh?
Okay.
Hebu tutakupatia time yako uongee.
Kazi ni yako.
So shida yako ni kazi imefungwa na pesa yako pia huwezi shika, huwezi pata.
Siwezi enda kazi, siwezi shika. Alafu anisaidii, yeye ako tu hapo hivyo. Sasa vile siendi kazi, hakuna hata vile naweza jisaidia kununua vitu zangu ndogo ndogo kama mwanamke za nyumba. Nikimwomba pesa ni hivyo anakuwa mkali na mimi.
Mzee.
Nauliza, okay,
Mzee, nini inaendelea hapa?
Sasa wewe wacha mambo ya kuulizwa.
nimesikia sasa.
Sasa wewe sema upande yako.
Wacha na mimi niseme, wacha mimi niseme upande yangu. Ni salon ya nani? Nani aliweka ile salon?
Lakini ni mimi nakuanga hapo ndani.
Ngoja, sijakuuliza nani anafanya kazi ndani. Nakuuliza salon, the enterprise itself ni ya nani?
Ni yetu,
Ni yetu. Good. Accounts ni za kina nani?
ni yangu.
Accounts. Mimi niko na pin yako ya kufunga account yako ama niko na kufunga ile ya kufunga yetu ya partnership?
Juu na kutrust, that's why nilikwambianga pin yangu.
Yes, mimi nikafunga ndio. How? How? Wacha nikwambie, okay. It's a joint ile nilifunga ni ile joint yangu mimi na wewe. Kwa sababu iko chini.
Kwa nini? Kwa nini?
Ngoja, why iko hivi?
Niambie sababu kwa nini?
Unaenda kununua vitu za salon humu ushaniambia? Unaniambia ukinunua?
Lakini si ni mimi nafanya hapo ndani, na kwanga nimejua kitu haiko na kitu iko.
Ngoja, yes.
Si ni mimi na manage.
Ngoja.
Kwa records unaweka?
Wewe.
Aja kabisa, kwa records unaandikanga.
Hebu nyamaza kwanza, nyamaza kwanza.
Kwa records unaandikanga.
Wacha, nataka uongee, wacha kuuliza yeye maswali. Nataka uongee useme mambo yako yote, alafu yeye akujibu.
Sasa iko namna hii.
Yes.
Mimi nasema hivi. The enterprise is mine. Inaitwa Omosh Salon and bibi yangu partners. Mimi nafungulia yeye afanye kazi, ajikimu baada ya kuzubazuba kama wanawake wengine nyumbani pale hivyo. Sasa mimi niliona kikaa pale nyumbani, kazi yako sinamuona tu kupaka mafuta tu, kupaka mafuta, mafuta ile kisha anachukua salad ile ya kupika bado anajipaka hata hiyo. Yaani uchumi na hii yote bado yaani na kukaa na stool nje wanao na hii mwana wanajipaka yes, hii ona kujipaka yes.
Sasa shida ni yeye.
Ngoja, mimi kutoka hapo nikaona huyu bibi yangu anaanza watu wa ndugu akipita hapo, ngoja, mimi nasema watu wa kindugu akipaka, watu wa ndugu akipita wanachongolea.
Hey!
Watu wa ndugu wengine akipita, hata anajua nduzi zote za hiyo mtaa yetu. Haya, sasa mimi kumwekea. Mimi sasa nikwambie, kuna si unajua Mama Anthony? Mama Anthony zero si unajua?
Eh, namjua.
Mama Anthony akaniambia, Baba Ibrahim iko namna hii. Iko ndusi. Hata namba yake anajua. Hata namba ya ndusi niko nayo.
Huyo mama ni mwongo, huyo mama anakwanga
Na uko na
Ni mama
mwongo.
ngoja.
jirani yetu. Niko na case ngoja alinitumia
Alikupatia namba.
na kwanza alipiga mpaka picha. Hapana, alinipatia mpaka KCW 123X. Hiyo. KCW 123X. Kwanza ni Scott, inaitwa Scott.
Hiyo ni namba ya nduthi au ni
Ya ndusi ile inabebaga yeye.
Mzee, mimi niko na swali.
Yes. Na inambeba, ngoja nikwambie, inambeba akienda na akirudi. Kila jioni akienda na akirudi.
Mzee, niko na swali.
Yes. Mimi nikaona mimi nakwambia sitakuwa nalelea mwanaume mwingine mimi.
Mzee, nataka kuuliza swali.
Wakafunga.
Hii mdomo ukiwa na mdomo mrefu hivi kwa nyumba, unapatia bibi
Yes. Yes, haikuwa
Hebu
stress?
hivyo. Ai, mimi siongeagi.
muulize hata. Ni hivyo anakwanga kwa nyumba kila wakati nikimuuliza
Siongeagi.
Juu sasa hii perepere mingi, perepere mingi.
kitu ni hivyo anaongea.
Hii utapatia bibi stress.
Mpaka hata nashindwa ni mwanaume aina gani.
Nani?
Eh?
Si ni mwanaume kuongea kwa mdomo yenye nini? Sina kuongea na kukula.
Unaongea sana.
Na that's my property na sifungui.
Wewe nyamaza ndugu yangu. Ndugu yangu, acha nikuulize swali.
Sifungui. Yes.
Unajua sisi wanaume tulipewa ile uwezo ya uongozi.
Yeah.
Na sasa kama wewe nyamaza kwanza.
Yes. Yeah.
Ngoja, ngoja.
Kama wewe ndio unaongea hivi kuliko mama, sasa hiyo nyumba inakalika kweli?
Wacha sio kuongoza, unaongoza, unaongoza mpaka
Hiyo nyumba
Mpaka hata watoto wanamuogopa.
mstari.
unaongoza na hekima, sio
Mpaka hata watoto
Yes.
kelele.
Very good.
wanamuogopa.
Hiyo ni hekima. Sentence kwa nyumba inatakikana mwanaume kukiongea kwa nyumba, mwanaume ndiye anakuwa ameongea sentence mingi kuliko mwanamke. Mwanaume kazi yake ni kazi. Mwanaume ni kazi. Yes. Yaani nakuuliza, yaani sweetheart, sweetheart. Sasa na ile suti
Sasa budako ndiye anakuwa
Huyo
nimetoa.
budako kuliko hata mama.
mama anakuanga muongo. Huyo mama alikuwa anakuanga muongo sana.
Asa alipigia mpaka sasa.
Usiamini tena huyo mama ni
Wacha
Haya, uko
muongo.
nikuulize.
na namba ya huyo mtu wa pikipiki?
Big mimi anayo. Anayo huyu.
Wewe ama yeye?
Yeye usijue nduzi ya baba yeye.
Umesema ulipewa namba
Umesema alikupea hadi namba. Si unaona huyo mama ni muongo.
Ngoja, si ndio hiyo namba ile bodaboda ile alipiga picha.
na mwenye bodaboda alikupatia namba.
Lakini ukana vile wanacheka na yeye, vile wanacheka na yeye, vile wanacheka na yeye, uko nayo,
Mama, uko namba? Hebu tupatie namba ya huyo mtu.
Mimi afadhali acha nikwambie.
unamjua.
Kuna tu mtu mmoja boda boda mwenyewe unibebanga na
Eh?
Good.
anamjua hadi
Good.
Haya, hebu tupatie.
yeye ni mwenye anajua.
All right, all right.
Tupatie namba ya huyo mtu.
Nani anakuleteanga mzigo saa zingine?
Hebu tupatie namba ya huyo mtu.
Ah, si ndio? Ukweli ndio hiyo.
Haya,
Ukweli inatokea. Sasa asante sana.
Hakuna kitu ingine kati yangu na huyo mbaba.
Ah ah.
S S.
Ni
Eh, hapa ni ofisi ya wenyewe bwana. Muonyeshe heshima hapa.
wewe, unasema watu heshima.
Mzee, hebu nyamaza sasa.
Tulia, tulia. Wasting my time. Precious time. Unaona mpaka namba konayo. Na namba konayo ya mtu wa nduthi.
15,
Haikibila mimi nakuambia.
13, 12.
No. Huyu ndiye atakufungulia sasa.
Huyo mtu hapana, huyo mtu beba tena huyo
Akufungulie akufungulie credit ya huko.
wewe
unajuanga huyo mtu.
Si
nyamazeni hapo, hata si kwa nyumba yenu mnapiga kelele.
mwanaume anafaa kuongea sentence mingi.
Imagine hivi anaongeanga sana sana.
Si ndio? A lot of sentence.
Eh, habari yako?
Yes.
Eh, sasa hapa ni kwa chief eh? Hapa ni kwa chief Kayole. Hebu kuja mbio mbio. My friend, fanya hivi tusikukujie. Kujia itakuwa mbaya zaidi. So nakupatia dakika 20 ukuwa umefika hapa, sawa?
Yaani, hata namba uko nayo.
Huyo mama anakuwa huyo mtu ananibebanga kila siku.
Yaani hata namba uko nayo. Yaani.
Namtumianga si saa zingine namlipanga na M-Pesa.
Yes, ongea.
Namlipanga hadi na M-Pesa saa zingine.
Ah.
Ah, mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Bwana.
Afisi. Haya boss, Bwana Yesu asifiwe.
Mambo, uko salama? Amen, amen.
Uko namna gani?
Ah, salama na kabisa.
Uko salama?
Sana.
Siku hizi sikuoni kwa kanisa.
Unajua shughuli mingi au na kama sasa hivi nimeletwa.
Ni huyu.
Habari.
Ni huyu.
Ngoja wakisikiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe, ameleta imagine huku.
Ah, opaki Muko aje?
Yes. Imagine. Tuko salama.
Muko salama?
Mzee, kaa chini.
Kabisa.
Yes.
Yaani mnakaa ofisi mnabadilisha ofisi yenu ni kama yenu sasa.
Mtumishi wa yeah. Hapana, mtumishi wa Mungu rafiki yangu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Muko salama?
Nataka kumwambia bibi yangu amenileta, imagine.
Simama hapo.
Hapo.
Boss.
Enda, enda.
Eh.
Wewe ndio Exodus.
Eh.
Yes. Niko na.
Wewe ndio Exodus.
Eh, mimi ndio Exodus.
Ya, Exodus ndio kuona mtumishi wa Mungu.
Sasa mzee,
Eh.
Ya.
kuna mashtaka hapa. Unajua hawa watu wawili.
Ah, hawa ni washirika wangu pale kanisani.
Ya, mimi shirika nakwambiaga.
Morris ni mtu wangu anacheza, yaani wewe ananichezea
Yes.
Unaona?
keyboard.
Ya?
Unaona?
Huyu ndiye ananichezea keyboard pale kanisani.
Yes, kanisani.
Unaona?
Nini?
Mzee, hebu sema nini?
Ya?
Hebu sema vile ulikuwa nini sasa?
Mimi nasema hivi, mtumishi wa Mungu.
Sema yako. Shinda kuongea
Eh.
Mimi kwa hiyo mtumishi wa Mungu.
hujui.
Wewe bibi yangu si unamjua.
Eh.
Imagine mimi naambiwa na mama yangu bibi jirani hapo hivyo, rafiki yetu jirani.
Eh.
Ananiambia, imagine, unajua sisi nilifungulia hardware, nilifungulia hardware hiyo kusonga nywele.
Eh. Eh.
Hardware ya nywele.
Eh.
Hiyo ndio hiyo, si ndio hiyo. Sasa hiyo nikufungulia, si unajua?
Eh. Najua.
Mtumishi wa Mungu.
Eh.
Imagine yeye kila asubuhi na jioni nasikia tena bebo na mtu wa boda. Kila siku asubuhi na jioni.
Ah.
Huyu ndo mtu ananibebanga kila wakati.
Mimi ndio nabebanga Nyarawasi. Si Nyarawasi ni bibi yangu. Mimi nikitoka kanisa nasema ah, wacha nimfikishe. Last week Friday napatana na yeye.
Nakwambia huyo mama ni muongo, ni muongo, ni muongo.
No.
Nilipatana na yeye pale akienda kuchukua mzigo nikasema ah, wacha nimpatie lift kama mshirika wangu.
Ngoja.
Sasa hiyo ndio inaleta tena shida.
Nauliza.
Eh. Ni huyu, ni huyu, ni huyu.
Ndio anabeba yeye.
Mimi ndio nabebanga yeye, nilipeleka yeye soko juzi nilikuwa.
Nikwambia mama ni muongo, unaona ni kama sijui nini. Ni huyu ananibebanga.
Umo, sina namna gani? Sasa wewe
Wacha nikwambie. Hey.
afisa, hii ndio maneno ambayo mnaniitia hapa.
Yaani huyo mama mpaka
Hapa watu karibu wapigane hapa.
Ah.
akanitumia picha.
Kwa sababu gani?
Kwani
Nakwambianga achana stori za wamama usikii, ni huyu ananibebanga kila wakati.
Sasa
Unajua ukipata mwanaume anaongea perepere mingi sana, eh? Mdomo haina break, ndio mtu huongea kwa akili.
ofisa ni vile na ofisa ni vile ni ripoti imenifikia.
mimi nimeshindwa, afisa ananipigia simu, mimi mtumishi wa Mungu nashindwa simu, nikimbie kwa ofisi ya chief.
Mimi
Fanya hivi,
Angalia, si ile plate ya pikipiki yako. Si unaona ni hii?
Ah ah. Mpaka na mapolisi.
Eh, huyu ndio unibeba huyu. Ni huyu.
fanya hivi, Mzee,
Kabisa, eh.
Sasa
pole sana tumekusumbua.
Eh.
Wewe enda tu, hii story ni si wenyewe tutamaliza. Kwa hivyo usijisumbue.
Oh.
Pole tumekusumbua sana.
Asanteni sana.
Umekubali, unajua huyu
mtumishi wa Mungu.
Eh.
ni rafiki yako.
Rafiki yangu sana, mtumishi wa Mungu rafiki yangu sana. Miaka mingi sana.
Wewe tutaonana, wacha tutamaliza tu sasa.
Kabisa. Sasa kabisa, ubaki salama.
Haya, asante sana.
Hata mimi nikimbie, hata ningependa niwaalike kwa huduma jioni leo.
Ya, wewe.
Yeah.
Asanteni sana.
Anakuwa on time.
Tunapatana.
Naweka time leo naamka mapema sana.
Haya.
So my friend, wacha ningependa kuambia kitu moja. Eh?
Yaani huyo mama yani surely.
Nakwambianga.
Si unaona?
Yaani
Unaharibu nyumba yako kwa sababu ya maneno ya kusikia.
Karibu hata nipige. Imagine karibu hata nipige.
wabisa, wacha nikwambie tu vizuri. Huyu mama hata mara ya kwanza nilikuwa na mwasimu asimu. Sasa yeye amenitumia hiyo picha na akaniambia text. Nakwambiaga unakataa. Ndio huyu. Kuangalia picha yenyewe kwa angalia. Sio ni mgongo ya bibi yangu. Na hiyo mimi siwezi ona kwa sababu ya sioni sura yake. Sasa mimi nikaamini.
Karibu hata nipige kwa nyumba usiku, karibu hata niue.
Nikaamini.
Juu ya maneno za kusikia, maneno za wamama.
Au.
Wacha niwaambie kitu moja. Eh?
Sweetheart, it's a forgive.
Wakati sikia,
Peleke out.
Out.
sikieni.
Hakuna shida, tutaenda sisi tukitaka tu twende out.
Sikieni. Unajua hata kitu yenye ilikuwa inawaleta hapa,
Au mpeleka out kwa kumfurahisha roho yako itulie.
Oh, ya ndio sasa twende tu out, out.
Yes. Out like
kitu yenye hata ilikuwa inawaleta hapa ati sijui kuna nini, mimi sioni kitu hapa.
Hakuna. Hakuna ya.
Hata kitu ndio advice.
Sasa niulize, the next step sasa nachukulia hatua ndio huyo mwenye kuniambia.
Eh?
What is sasa niko hapa ni advice. Vipi naweza chukua yeye hatua? Kwa sababu yeye ni kuvunja, amevunja boma yangu, anataka kuvunja.
We
Mimi nifanye namna gani?
Omosh, wacha nikwambie, njia rahisi ya kuvunja nyumba yako ni kurely kwa hearsay.
Yes. Ni hiyo.
Ile maneno unaletewa na
Mwambie.
maneno ya jirani.
third party.
Mwambie.
Hiyo maneno ndio inavunja nyumba. Wewe kama mzee wa nyumba, take control of your wife na family. You are the head of that family.
Fungue. Sweetheart, fungue iko pale kwa ndoa.
Ukisikia kitu next time, usiharakishe kunijaji.
Kweli, yes.
Mama, umekaa na yeye miaka mingi,
Na unafaa uniamini kwa nyumba.
Ah, sweetheart.
umefungua.
Nyinyi sasa
Yes, sasa sisi kabisa tumeshukuru
Si umemsamea mama?
Eh.
amesamehe.
Haya, amekusamea.
Sasa hata mimi nafanya hivi sasa, nafanya hivi.
Lazima nipeleke out.
Hapo kuna namba, chukua namba hapa. Hapa mimi hata hao lunch.
Ajenda
Lunch.
Saidia sana.
Nachukua namba kabisa. Kabisa mimi nanunua. Ile bana chukua cha kikisi kitu kidogo.
Mzee ako na namba yetu ile tulipiga tulimpigia naye.
Ile tulipigia nayo.
Oh, ya amepigwa nayo. Sawa sawa, hiyo sasa tutaenda.
Please.
Ah, sawa sawa.
Sawa, asanteni.
Kabisa, unaona? Remarried again.
Hiyo ni
Ah, remarried
Yeah.
hiyo hata sisi tumekubali.
again. Sawa sawa.
Sawa kabisa.
Yes, sasa.
Nipeleke out.
Twende.